Mguu mosi, mguu pili, iwe mvua, iwe jua. Haya siyo matembezi ya hisani, bali ni mwendelezo wa jitihada za mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Fredrick Lowassa kuwafikia wananchi wa jimbo la Monduli. Kata ya Migungani ni miongoni mwa kata zilizopo katika bonde la Mto Mbu, ambapo licha ya mafuriko yaliyosababishwa na mfululizo wa mvua zinazoendelea kunyesha, imepata ugeni wa mbunge Lowassa. Sanjari na hayo, mbunge wa jimbo la Monduli amepata nafasi ya kuzuru katika kaya zilizoathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mfululizo wa mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo.
Hakuna lugha nyingine ya kuelezea haya majanga, lakini tunaomba mfahamu kwamba yanapotokea hivi basi ni shida zetu zote pamoja. Kile ambacho tutaweza kusaidiana, kama ambacho mlipokea basi mpokee, tumshukuru Mungu kwamba kiweza kupatikana. Lakini tatizo hili ni kubwa, tumekuja kuangalia, kukagua, lakini pia ili kupiga sauti kidogo tuone serikali itatusaidia vipi. Kwa mimi sina zaidi ya kusema, ila naombeni pole sana.
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo unazidi kushika kasi, ambapo mbunge amejionea maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni na nyumba za walimu katika shule ya msingi Migungani. Kisha baadaye mheshimiwa mbunge akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa eneo hilo.
Mbunge wetu ni diwani ni Joseph. Jamani, nasema Fredi wetu, mbunge wetu, namuombea hudumu maisha. Twasema mbunge wetu, Fredi wetu, namuombea dumu maisha.
Mheshimiwa Kiroboto ameelezea hapa kwa dakika 3 alizopewa hapa, ameelezea changamoto zote. Maana tumezunguka ya shule sekondari ambayo tayari ameshasema hapa, mmesikia milioni 560 inakuja, kwa hiyo tutapata shule ya sekondari nzuri, kwa mwe na amani sana. Lakini akaelezea ule mtaro wa JKT ambao unajua unapita kwenye shamba la mahindi, kwa hiyo ndio maana umeleta kidogo mafuriko pale. Mimi nikasema hili ni sehemu tumelipokea na tutaongea na JKT leo leo.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, tumetembelea miradi. Miradi umeiona. Miradi yote kabisa. Tumetembea mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Migungani. Mpaka sasa kwa juhudi zako binafsi tumeshirikiana pamoja na Mheshimiwa Rais. Ana ukaribu mkubwa na Mheshimiwa Rais. Akiomba jambo kwa mama, mama anamsikiliza. Hii ni familia kubwa. Mliona pale Makuyuni aliomba mradi wa maji mkubwa kwa mabilioni ya pesa. Leo unakuja kwa vijiji karibu 10 na wa maeneo ya wilaya ya Monduli. Kwa hiyo na imani shule ya msingi ya Migungani ina changamoto kidogo. Mpaka sasa tuna wanafunzi 179 wanasoma pale. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo unaweza kutusaidia Mheshimiwa Mbunge. Umeona mwenyewe lile jengo ambalo umeweka mkono wako, mfuko wa jimbo umetuchangia pale, tumefika hatua nzuri. Tunaomba utukamilishie, tukamilishe lile jengo. Tuna imani mpaka sasa tuna darasa la 4, tunakwenda darasa la 5. Kwa hiyo majengo yanataka kumalizika kwa kasi zaidi ili tusikwame. Wewe ndio mbunge wetu na sisi ni mapacha, na imani kabisa una uwezo wa kulisimamia hili. Nikuombe na imani, ukisimamia jambo haushindwi. Mimi nakufahamu kwa muda mrefu. Vile vile Mheshimiwa Mbunge, nikuombe usichoke. Ukipata muda uje ziara ya pili.
Tukumbuke kwamba kuna watu walikuwepo madarakani ambao wanakwenda kumaliza uongozi wao tarehe 31 ya mwezi wa 6 mwaka huu.
Lakini mpaka sasa tunawatambua kuwa ndio wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji. Yapo mengi makubwa wameyafanya. Hayo hawakuyafanya peke yao, yameanzia kwa rais, yakaja kwa mbunge, yakaja kwa diwani, akayapata mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Lakini sasa mnakwenda kupigana shoti zisizokuwa na maana. Leo hii utasikia mwenyekiti wa kijiji fulani hafai, anakuwa hafai ndani ya mwaka wa uchaguzi, miaka mingine yote anafaa. Huo ni unafiki. Wacheni wamalize muda wao. Kama hawafai, kama mlivyowaweka, ndio njia hiyo hiyo itumike kuwatoa, sio njia ya kuchafuana.